Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Watukufu Waislamu na wale mnaoendelea kuzifuatilia darasa zetu hizi za tafsiri ya Qur'an, na leo tukitazama Suratul Layl. Al-Layl bimaana usiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sura hii na akaiweka aya 21. Sura hii ina aya 21. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal-laili, naapa na usiku, au naapa kwa usiku, idha yaghsha, unapokifunika kila kitu. Wal-laili, naapa kwa usiku, idha yaghsha, unapokifunika kila kitu. Wanahari, naapa kwa mchana, idha tajalla, unapodhihiri. Wanahari, naapa kwa mchana, idha tajalla, unapodhihiri. Wama khalaqa dhakara wal untha, naapa kwa aliyemuumba mwanamme na mwanamke. Wama khalaqa dhakara wal untha, naapa kwa aliyemuumba mwanamme na mwanamke. Maana yake Mwenyezi Mungu anajiapia mwenyewe hapa, na yeye ana uhuru wa kufanya lolote katika kiapo, kama tulivyoona ameapia usiku, ameapia mchana na vingi vinginevyo tumeona katika Qur'an. Aya 4 Allah anasema inna sa'yakum, hakika juhudi zenu, la shatta, ni zenye kutofautiana. Yani katika kutenda matendo, juhudi za matendo yetu Mwenyezi Mungu anasema zinatofautiana, na hapo aya ya mbele ataeleza zatofautiana kivipi. Inna sa'yakum, hakika juhudi zenu, la shatta, ni zenye kutofautiana. Aya ya 5 akasema fa amma man a'ta, ama yule mwenye kutoa sadaka, wattaqa, na akamcha Mwenyezi Mungu, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha yaliyo mema, maana akayaunga mkono yale yaliyo mema. Huyo Allah anasema fasanu yassiruhu lilyusra, tutamfanyia wepesi njia ya kwendea peponi. Yani ile njia ya kwendea peponi Allah ataifanyia wepesi. Mtu mwenye kujitahidi katika kutoa sadaka akamcha Mwenyezi Mungu, maana akawa mcha Mungu, halafu akayasadikisha yaliyo mema, yote yaliyo mema akayaunga mkono, kuyatekeleza, kuyatenda na kuyahimiza. Maana yake ni kwamba mtu huyo Allah atamfanyia wepesi njia ya kwendea peponi. Yale ya kheri kuyafanya kwake itakuwa wepesi, hata kama ni mazito. Swala Allah kaisifu kwamba ni nzito, lakini mtu huyu kwake yeye itakuwa ana ladha kuswali, anajisikia furaha na anahamasika kwenda kuswali, kwa sababu tayari Allah ameshamfanyia wepesi kwenye njia ile tayari. Ama aya 8 akasema wa amma man bakhila, ama yule mwenye kufanya ubakhili, maana yake akabania mali yake asitoe huyo, Wastaghna, na akajifanya ni mwenye kujitosheleza, yeye akajifanya hana mahitaji kwa watu wengine, akakaa na mali zake akazirundika, akazihesabu. Allah anasema wa amma man bakhila, ama yule mwenye kufanya ubakhili, wastaghna, na akajifanya ni mwenye kujitosheleza, wakadhaba bilhusna, na akakadhibisha yaliyo mema, yale mema yaka hana habari nayo, Tofauti na yule aliyetangulia kwenye aya zilizotangulia. Allah anasema huyu sasa wastaghna, akajifanya kujitosheleza, wakadhaba bilhusna, na akakadhibisha yale yaliyo mema. Fasanu yassiruhu lilusra, tutamfanyia wepesi njia ya kwendea motoni. Huyu njia ya kwendea motoni ndiyo ataona nyepesi.
Kila matendo ya kumpeleka mtu motoni kwake yatakuwa mepesi, wala haoni aibu mbele za watu kuyatenda. Anaweza kuwa anaona sifa kwa sababu tayari ndiko alikochagua na Allah kule anamfanyia wepesi. Wama yughni anhu maluhu, wala haitamfaa mali yake, idha taradda, wakati akididimia katika moto. Wama yughni anhu maluhu, wala haitamfaa mali yake, idha taradda, wakati akididimia katika moto. Naam. Inna alaina lalhuda, hakika ni juu yetu sisi uongofu. Inna alaina lalhuda, hakika ni juu yetu sisi uongofu. Ndio maana tunaswali tunamuomba Allah, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, kwa sababu uongofu, huda, muongozo na uongofu ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna lana lal-akhirata, na hakika ni yetu sisi akhira, wal ula, na dunia. Dunia ni yake Allah, akhira ni yake Allah. Ukiitaka dunia mtegemee Allah kwa yale anayotaka, ukiitaka akhira mtegemee Allah, na ndiye mwenye hivyo, na ndiye mmiliki, na ndiye mfalme, ndiye mtawala. Faandhartukum, basi na kuonyeni nyinyi, naran taladha, na moto unaowaka. Faandhartukum, basi na kuonyeni nyinyi, naran taladha, na moto unaowaka. La yaslaha, hatauingia moto huo, illa al-ashqa, isipokuwa mtu mwovu. La yaslaha, hatauingia moto huo, illa al-ashqa, isipokuwa mtu mwovu. Alladhi, mtu ambaye, kadhaba, amekadhibisha, watawalla, na akarudi nyuma, yani akakengeuka. Alladhi, ambaye, kadhaba, amekadhibisha, watawalla, na akakengeuka. Wasayujannabuha al-atqa, na ataepushwa na moto huo mcha Mungu. Wasayujannabuha, na ataepushwa na moto huo al-atqa, mcha Mungu. Alladhi, yule ambaye, yu'ti malahu, anatoa mali yake, yatazaka, kwa ajili ya kujitakasa. Anatoa zaka, anatoa mali ili amsafi kwa Mwenyezi Mungu na mali yake safi. Alladhi, yule ambaye, yu'ti malahu, anatoa mali yake, yatazaka, kwa ajili ya kujitakasa. Wa mali ahadin, na si kwa ajili ya yoyote, indahu, mbele yake, min ni'matin, aliyempa neema, aliyempa hisani labda, au aliyemfanyia wema, tujiza, ambao anamlipa. Wa mali ahadin, na wala si kwa ajili ya yoyote, indahu, mbele yake, min ni'matin, kutokana na neema, kutokana na ihsani aliyofanyiwa, tujiza, anayomlipa. Maana yake ni kwamba hafanyi vile, hatoi sadaka, hafanyi wema kwa ajili ya mtu mwingine ambaye labda kuna siku alimfanyia ihsani, tujiza, ikawa sasa labda anamlipa. Kafanyiwa jambo analipa. Yeye hatoi kwa ajili hiyo. Anatoa kwa sababu gani? Aya 20 inatujibu. Wa mali ahadin, na si kwa ajili ya yoyote, indahu, mbele yake, min ni'matin, aliyemfanyia ihsani, tujiza, kwamba anamlipa. Illa btighaa wajhi rabbih, isipokuwa kuzitafuta radhi za Mwenyezi, za Mola wake, al-a'la, aliyemtukufu. Illa btighaa wajhi rabbih, isipokuwa kwa ajili ya kuzitafuta radhi za Mola wake al-a'la, aliyemtukufu. Wala sawfa yarda, karibuni ataridhika. Wala sawfa yarda, na karibuni ataridhika. Naam, hiyo ndio sura yetu, Suratul Layl, sura ambayo imezungumza na kufafanua pande mbili za watu, ambao kuna upande wa kumkubali Allah unaojitahidi katika kheri, sadaka, na kufanyia watu mema na kutenda watu mema mbalimbali, lakini na kuna upande ambao utakuwa unajihusisha zaidi kuwafanyia watu shari, kumwasi Mwenyezi Mungu, na kila upande Allah kauelezea mahala pake. Tumuombe Allah tujalie tu katika wale ambao wenye kuyasadikisha mema na kuyatenda na kuyatekeleza, ili siku ya Kiyama akatupe neema katika neema zake. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.